Karibu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa Victoria Media TV, tunawakaribisha kwenye kipindi chetu chema cha matangazo ya habari ya asubuhi ya leo tariki 27 Julai mwaka 2025, tukiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndugu mpenzi mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza kwenye channel yetu, hakikisha una subscribe, una comment na kushare ili wengine waendelee kupata habari zetu za kila siku asubuhi, mchana na magharibi. Ni Victoria Media TV, karibu tukupashe.
Katika mfululizo wa mapigano makali yaliyotikisa eneo la Masisi, Kivu Kaskazini, wanamgambo wa Wazalendo wa Alliance des Patriotes pour un Congo Libre et Souverain APCLS inayoongozwa na General Janvier Karairi wamefanikiwa kuwafurusha waasi wa muungano Alliance Fleuve Congo AFC na waasi wa M23 kutoka katika eneo la Shoa Jumamosi asubuhi. Hatua hii imekuja siku moja baada ya wazalendo hao kuzima shambulio la waasi hao lililokuwa linalenga eneo la Bukombo. Vyanzo vya habari kutoka maeneo ya mapigano vinaripoti kuwa siku ya Ijumaa Julai tariki 25 mwaka 2025 kulitokea mapigano makali pale wapiganaji wa AFC M23 walipojaribu kuteka mji wa Bukombo. Hata hivyo, walikumbana na upinzani mkali kutoka kwa wazalendo wa APCLS ambao ni sehemu ya muungano mpana wa wazalendo unaojulikana kama Wazalendo unaoshirikiana na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC kupambana na waasi. Shambulio hilo la waasi lilizuiwa na kusababisha hasara kubwa pande zote mbili. Kufuatia kushindwa kwa huko Bukombo, waasi wa M23 walijipanga upya na kuelekeza mashambulio yao katika eneo la karibu la Shoa. Mapigano makali yalianza tena Jumamosi asubuhi Julai tariki 26 mwaka 2025. Wazalendo wa APCLS wakionyesha udhibiti walifanikiwa sio tu kukabiliana shambulio bali pia walisukuma na kuwafurusha kabisa waasi hao kutoka katika eneo la Shoa. Ripoti za awali zinaonyesha kuwa hali ya wasiwasi bado imetanda katika maeneo ya Bukombo na Shoa, huku wakazi wengi wakilazimika kuyahama makazi yao kutokana na usalama mdogo. Ingawa idadi kamili ya majeruhi na uharibifu bado haijathibitishwa rasmi, mashuhuda wanasimulia juu ya milio ya risasi na mlipuko iliyosikika kwa saa kadhaa. Msemaji wa APCLS amethibitisha ushindi huo na kusisitiza azma ya kundi lao kuendelea kulinda ardhi ya Kongo dhidi ya kile walichokitaja kama uvamizi unaofadhiliwa na mataifa ya kigeni, wakilenga Rwanda ambayo inatuhumiwa na serikali ya Kongo pamoja na ripoti za Umoja wa Mataifa kuwa kuwaunga mkono waasi wa M23. Tukio hili ni mwendelezo wa mzozo mkubwa unaoendelea katika eneo la Kivu ambapo makundi mbalimbali yenye silaha, jeshi la serikali na vikosi vya kimataifa vinapambana kudhibiti maeneo yenye utajiri wa madini, jambo linalosababisha mateso makubwa kwa raia. Takriban raia 30 wakiwemo waumini wa Kikristu wameuawa kinyama katika shambulio linalodaiwa kutekelezwa na wanamgambo wa ADF katika mji wa Komanda mkoani Ituri mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Shambulio hilo la kinyama lilitokea usiku wa kuamkia Jumapili tarehe 27 Julai mwaka wa 2025 na wakilenga kanisa moja la Katoliki. Vyanzo mbalimbali vya habari na mashirika ya kiraia katika eneo hilo vimeripoti idadi tofauti ya vifo, huku baadhi wakielezea kuwa idadi inaweza kuongezeka wakati shughuli za uokoaji na utafutaji miili zikiendelea.
Ripoti zinaeleza kuwa wavamizi walivamia kanisa hilo wakati waumini wakiwa katika maandalizi ya ibada ya Jumapili na kuanza kuwafyatulia risasi na kuwashambulia kwa silaha ya jadi. Mbali na mauaji hayo, wanamgambo hao wameripotiwa kuchoma moto nyumba kadhaa na kupora mali za raia kabla ya kutokomea msituni. Shambulio hili limewaacha wakazi wa Komanda na maeneo jirani katika hali ya hofu na majonzi makubwa. Kundi la ADF ambalo linahusiana na kundi la kigaidi la Islamic State limekuwa likitekeleza mashambulizi ya mara kwa mara dhidi ya raia katika mikoa ya Ituri na Kivu Kaskazini kwa miaka mingi. Mashambulizi ya hayo mara nyingi yamekuwa yakilenga vijiji, vituo vya afya na maeneo ya ibada, huku Wakristo wakionekana kuwa miongoni mwa walengwa wakuu. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC likishirikiana na jeshi la Uganda UPDF limekuwa likifanya operation za pamoja za kijeshi dhidi ya ADF katika eneo hilo. Hata hivyo, licha ya juhudi hizo, kundi hizo la waasi limeendelea kuonyesha uwezo wa kutekeleza mashambulizi mabaya dhidi ya raia wasio na hatia. Viongozi wa eneo hilo la mashirika ya kimataifa wamelaani vikali shambulio hilo wakilitaja kama vitendo vya kinyama na ukiukwaji mkubwa wa haki za kibinadamu. Wito umetolewa kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na jumuiya ya kimataifa kuimarisha usalama katika eneo hilo ili kuwalinda raia dhidi ya ukatili wa makundi yenye silaha. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jeshi la polisi la Kongo PNC katika mji wa Beni, jimbo la Kivu Kaskazini, limetoa hakikisho la kuwepo kwa usalama kamili kwa ajili ya watahiniwa wa mitihani ya serikali maarufu kama Exetat itakayoanza siku ya Jumatatu Julai tariki 28 ya mwaka 2025. Taarifa hii imetolewa ili kuwatuliza wanafunzi, wazazi na walimu kufuatia wasiwasi kuhusu hali ya usalama katika eneo hilo. Mamlaka ya polisi imesema kuwa hatua zote muhimu za kiusalama zimechukuliwa ili kuhakikisha mtihani hiyo inafanyika katika mazingira ya utulivu na usalama. Ulinzi umeimarishwa katika vituo vyote vya mitihani vikiwemo vile vilivyoko katika maeneo ya mbali na kitovu cha mji wa Beni ambayo yamekuwa yakikabiliwa na changamoto za kiusalama hapo awali. Akizungumza na waandishi wa habari, msemaji wa polisi mjini Beni alisisitiza kuwa vikosi vya usalama vimejipanga kikamilifu kukabiliana na tishio lolote linaloweza kuvuruga utaratibu wa mtihani. Tupo tayari kuhakikisha kuwa kila mwanafunzi anafanya mtihani wake bila hofu yoyote. Tumesambaza maafisa wa kutosha katika kila kituo cha mtihani na doria zinaendelea katika maeneo jirani, alisema msemaji huyo. Hatua hizi zinakuja wakati eneo la Beni na viunga vyake vimekuwa likikabiliwa na mashambulizi ya mara kwa mara kutoka kwa makundi yenye silaha, jambo lililozua hofu ya uwezekano wa kuvurugika kwa shughuli muhimu za kiraia ikiwemo mtihani ya kitaifa. Wazazi na walezi wamepokea taarifa hii kwa hisia za faraja, wakionyesha matumaini kwa ahadi ya polisi ikitekelezwa kwa kikamilifu ili kuwapa watoto wao fursa ya kufanya mtihani yao muhimu kwa ajili ya mustakabali wao wa elimu. Serikali ya mkoa kupitia Wizara ya Elimu imeshirikiana na karibu ya vyombo vya usalama ili kuhakikisha uratibu mzuri Na utekelezaji wa mikakati ya ulinzi wakati wote wa kipindi cha mtihani. Vifaa vya mitihani tayari vimesambazwa katika vituo mbalimbali chini ya ulinzi mkali.